J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni Sport Info, hizi ni stori za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii na kusogezea hapa kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Ikiwa dirisha la usajili liko wazi tangu tarehe 15 Juni 2024, tumeshuhudia tayari vilabu vya hapa ndani Ligi Kuu Tanzania Bara ambavyo vinashiriki na michezo ya kimataifa msimu unaofuata vikianza kufanya sajili za wachezaji wenye CV kubwa kwa ajili ya kuja kuvisaidia vilabu hivyo msimu huu ambao utakaofuata. Lakini tukiangazia vilabu ambavyo vimefanya vizuri zaidi msimu uliokwisha wa 2023-24, Young Africans ambaye ni ubingwa, Simba Sports Club ambaye anashika nafasi ya tatu anashiriki katika michezo ya shirikisho kule CAF msimu unaofuata, na Azam FC ambao wao wameshika nafasi ya pili anaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kutokana na sajili ambazo wanazifanya, tumeona maoni hapa ya mchambuzi wa soka hapa Tanzania Wilson Oruma maarufu kama Mzee wa Jambia, alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huwa anataja na kutabiri vile ambavyo msimu unaokuja utavyokuwa. Sasa msimu uliokwisha alitabiri, tunakumbuka vilabu ambavyo vitakavyoenda kufanya vizuri na kushika nafasi nne bora za juu, nikimaanisha top 4. Alitabiri Young Africans hatobeba ubingwa, akiipa nafasi Simba zaidi, then Young Africans akaipa nafasi ya pili, Azam FC akapa nafasi, lakini haikuwa hivyo. Tukaona Young Africans msimu umekwisha, Young Africans yeye ameshika nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya tatu, Azam FC nafasi ya pili. Sasa kutokana na sajili vile ambavyo zinafanyika, Wilson Oruma amerudi tena kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema, ameweza kutabiri vile ambavyo vilabu vitavyokamata nafasi za juu top 4 za msimu unaofuata 2024-25. Wilson Oruma alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni hiki hapa. Kwanza akiposti picha ya Bakari Nondo Mwamnyeto akisema kwamba usajili bora siku zote ni kubakisha wachezaji wako bora. Hiyo ni kauli ya Jose Mourinho akikoti. Then akisema kwamba utabiri wangu wa top 4 msimu huu unatoka mapema. Namba moja akimweka Young Africans ambaye ndio bingwa, akimwekea na kikombe kama vile ambavyo unavyoona mtazamaji wa J&R Mtita TV. Wa pili akimweka Azam FC, wa tatu ni Simba Sports, wa nne ni JKT Tanzania. Kwa nini JKT? Kwa nini Yanga nafasi ya kwanza? Kwa nini Azam FC nafasi ya pili na wa tatu ni Simba? Akanota akisema kwamba msikariri, football is very unpredictable and dynamic kwa sababu wanaocheza na kuchezesha ni watu, so anything can change anytime. Msimu uliopita nilienda na Simba Sports kwenye ubingwa kwa sababu Yanga waliondokewa na Feitoto, Fiston Kalala Mayele na Mwalimu Nabi, lakini Yanga Africa wameonyesha uwezo mkubwa sana kiutawala, kukopi na hayo mazingira, wamekuwa mabingwa. Kuelekea msimu ujao wamebakisha mastaa wote na wameongeza wengine. Master Miguel Gamondi amebaki. Azam FC wamempoteza Prince Mpumelelo Dube na Kipre JR, lakini Faisal Salum Abdallah amebaki. Wameongeza vyuma vingine plus Yusuf Dabo yupo kikosini. Msimu uliopita Simba Sports wameshika nafasi ya tatu. Kwa kiasi kikubwa wameonekana kuingia kwenye mabadiliko makubwa, yani transition period, wachezaji wengi wapya kwenye kikosi cha kwanza na kocha mpya pia, nao wanaweza kutusurprise, akiwa ameweka kama swali, this is football, yani akibakisha maneno. Lakini kwa JKT anasema kwamba JKT Tanzania kama wangetumia vizuri nafasi ambazo wametengeneza msimu uliopita, ilikuwa ni timu ya top 4, sio kucheza playoffs. Nafuatilia usajili wao kwa ukaribu na wamepata kocha mzuri Hamadi Ali ambaye alikuwa Tanzania Prisons. Yeye ndio sababu zake ambazo za kuweka Young Africans ya kwanza, Azam FC ya pili, Simba Sports Club ya tatu na JKT Tanzania akiiweka nafasi ya nne. Hayo ndio maoni ya Wilson Oruma kuelekea msimu ujao wa 2024-25, akiipa Yanga ubingwa, Simba akiweka nafasi ya tatu, Azam FC akiipa nafasi ya pili, ya nne anawaweka JKT Tanzania. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mzee wa Jambia? Unaiona Young Africans kubeba ubingwa tena, Simba Sports Club kuangukia nafasi ya tatu?
Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Tembelea peji zetu za Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Karibu katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wadada na wakaka kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure. Tunafanya pia huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer. Lakini pia katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, tunafanya makeup kuanzia simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania, tunasuka mitindo yote ya nywele, tuna blow dry, tunafanya bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.